Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Niko kwenye kituo cha Mkese. Kwa naona changamoto tunaenda vizuri kwenye uchaguzi, hamna tatizo lolote. Ndio tuendelee kupambana tu, uchaguzi unaenda vizuri, wananchi wote waendelee kushikamana.
Kwa jina naitwa Amina Ramadhani, ni mkazi wa Ilongero, kitongoji cha Mkese. Zoezi la upigaji kura linaendelea vizuri. Kwa watu wasiojiweza wanatumia usafiri na wanakuja kwenye kituo kwa ajili ya kupiga kura, na watu wamejitokeza kwa wingi.
Changamoto ni nini hasa?
Changamoto hamna, yaani watu wako vizuri na wameitikia wito. Watu wamekuja kwa muda mwafaka asubuhi hiyo, vituo vimefunguliwa mapema na wanaendelea na zoezi.
Vituo vimefunguliwa saa ngapi?
Saa 2 zoezi limeanza. Vituo vimefunguliwa saa 1. Saa 2 zoezi likaanza.
Mwezi wa 11 ni siku ya kupiga kura, na mimi pamoja na wenzangu tumeamka asubuhi, tumepita vituo mbalimbali katika jimbo hili la Singida Kaskazini na maeneo mengine kujionea watu walivyojitoa katika kupiga kura. Kitu kizuri ambacho tumekiona ni kwamba watu wengi wametoka na wamejitolea katika kuja kupiga kura. Watu wengi wameshiriki hili zoezi, akina mama, akina baba na vijana. Na jambo lingine ambalo linafurahisha ni kwamba uchaguzi huu umekuwa wa amani na utulivu mkubwa. Sehemu nyingi ambazo tumeenda, tumekuta watu wakiwa wana furaha, wakiwa wamejipanga kwenye mstari. Wengine kama hapa hiki kituo, tumeambiwa wote wamepiga asubuhi na wameondoka, lakini sasa tusubiri na tutarajie makubwa baadaye kura zitakapoanza kuhesabiwa. Tumepita Ilongero, mahali ambako bado tumekuta watu wengi sana wanapiga kura. Na tumeona wazee na akina mama ndio walikuwa wanakuja. Tafsiri ni kwamba watu wanaokuja sasa hivi ni watu ambao aidha wamekuja wao wenyewe kwa kusaidiwa kuletwa au wamekuja kwa kuchelewa, lakini walikuwa na nia ya kuja. Lakini ukweli ni kwamba wanasema watu wameshiriki kufanya uchaguzi, wamejitahidi sana kuwasaidia wale wazee na akina mama na wasiojiweza. Na mimi mwenyewe nimeshuhudia hasa Ilongero, baadhi ya watu ambao walikuwa hawajiwezi, wengine wana ulemavu wa macho kwa mfano, au viungo vya mwili, lakini walikuwepo pale na walikuwa wamejipanga foleni wakisubiri wapewe hiyo heshima yao ya mwanzo ya kupiga kura.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.